Kwa fursa hii kuwashukuru wale wote waliofanikisha sherehe hizi kufanyika hapa Ifunda kwa njia moja au nyingine, kwa hali na mali, hasa viongozi wa vyama vya wafanyakazi, mwenyekiti wa kamati ya sherehe, baadhi ya waajiri, wafanyakazi wote wa vyama shiriki vya TUCTA na wananchi wa wilaya ya Iringa. Tunawapongeza kwa kuwashukuru sana. Aidha, tuchukue pia nafasi hii kuwapongeza kwa dhati waajiri wote watakaotoa zawadi kwa wafanyakazi hodari, taasisi, mashirika na makampuni yaliyotoa magari na vifaa mbalimbali ili kufanikisha sikukuu hii adhimu, bila kuvisahau vikundi mbalimbali vya burudani. Tunawashukuru sana. Haitakuwa jambo la busara kuacha kuwapongeza wafanyakazi wa mkoa wa Iringa kujitokeza kwa wingi katika kuungana na wafanyakazi wenzao duniani katika kusherehekea siku yao muhimu. Ndugu mgeni rasmi, historia ya vyama vya wafanyakazi hapa nchini Tanzania ilianza hasa hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, ambapo kusema ukweli vikiwa na mchango mkubwa kwenye harakati za ukombozi wa nchi yetu. Kabla ya uhuru, vyama mbalimbali vilianzishwa kwa ajili ya kupigania haki za wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na Railway African Union, Tanganyika African Postal Union, Tanganyika African Government Servants, African Staff Association of the Landing and Shipping Company of East Africa, African Road Transport Workers Union, Mwanza Carpenters Union, Hotel Workers and Domestic Servant Union, Drivers Association, Tanga Port and Dockers Workers Union. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa nchi yetu ina jumla ya vyama vya wafanyakazi 13 vinavyounda shirikisho la vyama vya wafanyakazi kwa maana ya TUCTA, ambavyo ni Chama cha Walimu Tanzania CWT, Chama cha Wafanyakazi wa Serikali Kuu na Afya TUGHE, Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa TALGWU, Chama cha Wafanyakazi wa Mashambani na Kilimo TIPAU, Chama cha Wafanyakazi wa Viwanda, Biashara, Taasisi za Fedha, Huduma na Ushauri TUICO, Chama cha Wafanyakazi wa Hifadhi Mahotelini, Majumbani, Huduma za Jamii na Ushauri CHODAWU, Chama cha Wafanyakazi wa Reli TIRAU, Chama cha Wafanyakazi wa Uchukuzi na Migodi, Nishati na Ujenzi TAMICO, Chama cha Wafanyakazi Mabaharia TASU, Chama cha Wafanyakazi wa Uchukuzi na Usafirishaji COTUT, Chama cha Wafanyakazi wa Elimu ya Juu, Sayansi, Teknolojia, Ufundi Stadi na Usafiri RAU, Chama cha Wafanyakazi wa Bandari Tanzania DOUTA, Chama cha Wafanyakazi wa Mawasiliano Tanzania TEUTA. Ndugu mgeni rasmi, sherehe hizi za wafanyakazi mwaka huu 2022 zinafanyika kitaifa jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na chama kinachoratibu sherehe hizi ni chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kwa maana ya TALGWU. Na hapa mkoani Iringa sherehe hizi zinafanyika katika wilaya ya Iringa. Ndugu mgeni rasmi, kila mwaka sherehe hizi huambatana na kauli mbiu ambayo huchochea ari ya wafanyakazi kufanya kazi. Mwaka huu kauli mbiu yetu ni mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu, kazi iendelee. Pamoja na kuwepo kwa kauli mbiu hizi, kila mwaka bado hali ya maisha ya wafanyakazi wa nchi yetu sio nzuri, ambayo husababishwa na mishahara duni isiyokidhi mahitaji ya msingi kwa wafanyakazi. Pamoja na uduni huo wa mishahara, pia zipo baadhi ya pongezi na kero ambazo husababishwa wafanyakazi kutowajibika ipasavyo. Kwa upande wa kero ni kama ifuatavyo. Moja, baadhi ya waajiri hasa sekta binafsi kutowapa wafanyakazi mikataba ya ajira, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004. Mbili, mifuko ya hifadhi ya jamii kutolipwa mafao ya wastaafu kwa wakati na kusababisha usumbufu kwa wahusika bila sababu zozote za msingi. Pia kuna baadhi ya waajiri Hawapeleki michango ya wafanyakazi kwenye mifuko kwa wakati na kusababisha usumbufu kwa wafanyakazi wakati wa kustaafu au kuachishwa kazi na kadhalika. Tatu, pia wapo waajiri wa serikali na mashirika ya umma pamoja na taasisi zake wasiotaka kufuata sheria, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mabaraza ya wafanyakazi, na baadhi yao huyaanzisha lakini hayakai kwa mujibu wa sheria, na kama yakiitishwa ni kwa ajili ya kupitisha bajeti za taasisi husika. Jambo hili ni uvunjaji wa makusudi wa sheria na ni kinyume cha utawala bora. Kupitia sherehe hizi tunaomba utoe kauli ya serikali kwa wahusika. Mfano, halmashauri ya wilaya ya Kilolo hana ushirikiano mzuri kabisa na vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi wake, hata uitishwaji wa mabaraza halmashauri hiyo ni wa kusuasua. Nne, wafanyakazi tunashauri serikali waajiri na waajiri wengine wasiingie kwenye migogoro na vyama vya wafanyakazi kwa kutofuata sheria, kanuni na taratibu za upandishwaji na ushushwaji wa madaraja ya wafanyakazi.